Nimesimama hapa kutoa salamu zangu na kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, salamu za msiba mkubwa uliotupata Tanzania kufuatia kifo cha mpendwa wetu Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Leo tunapokusanyika hapa kumuaga kwa madhumuni ya kumshindikiza safari yake ya mwisho, safari muhimu katika maisha ya kila mwanadamu, kwa majonzi makubwa wananchi wa Zanzibar wanaungana ndugu zao wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa mkoa wa Mtwara na hasa wilaya hii ya Masasi. Takriban siku 6 zilizopita tulikuwa na majonzi makubwa, lakini hatukusikitika, maana ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni jukumu letu kumwombea mzee wetu kwamba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amjalie amweke pahali pema, na sisi tulio hai Mwenyezi Mungu atupe hatima njema ya maisha yetu hapa duniani, tukitimiza wajibu wetu katika ujenzi wa taifa letu kama vile alivyofanya mzee wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.